Sema babu. Watakuja na vitisho, wakutishe, wakutishe. Sasa ukiregea tu wapata mboga. Anasema
Amen.
walipokuja na vitisho walikukamata. Bwana Yesu sana.
Mm.
Eh? Na mkagamarishwa, mkatoa elfu ngapi? Mlitoa ngapi? 50,000 na ngapi? Eh? 52. Hebu kushuhudia watu wajue mambo ya madhabahu vile wanafanya. Mimi nimeenda nikakuja madhabahu ikavunjika. Wao nataka uelewe kitu ambacho nataka huwa ninazungumza.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Bwana unakomba.
Amen.
Nimeokoka. Kristo ni Bwana. Vile apostoli anapotufundisha, anapotuelezea madhabahu ni kitu mbaya sana. Madhabahu yalitupoteza. Madhabahu tulidanganywa. Vile apostoli anaposema tulitoa 50,000, tukaambiwa kwamba tunavunjiwa madhabahu, tufunge wiki nzima bila kula, kula tukule saa 12. Eti madhabahu yanavunjwa. Lakini wacheni niwaambie, hayo madhabahu eti yanavunjwa, hakuna kitu chochote kilifanyika. Mambo yalitusonga, mambo yalitusonga, kawa shida zinazidi. Hata mwenye kutuita baada ya maombi yalipofanywa, sijui kuteguka, sijui kuanguka, kwa mguu hauwezi ukakanyaga. Na vile ninavyosema hivi, huo mguu ulimpelekea kifo, alienda. Kwa hivyo apostoli anapofundisha, anaposema mambo na madhabahu, ni kweli iko, inaangamiza, inapoteza. Simama, mwite Mungu, fuata mafundisho yale apostoli anaposema, jiunganishe naye, naye Mungu atakuongoza, Mungu atakutetea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen. Barikiwe sana.
Amen.
Najua mimi saa ingine nacheka. Mjomba wake alikuja hapa. Mjomba alitangulia maana ni hapa. Wewe ndio mlitangulia. Alafu mkaja mkakutwa na mgosi. Mlikuja na wifi yako.
Na Ambango.
Ah, yes. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wako kwa shida katika madhabahu. Ni kama na mke kwake na mother in law, si ndio? Akasema wacha tuende kuangalia tuone ni kitu gani kinatutesa. Haleluya.
Amen.
Lakini Ambango anajua walichemsha miti nyungu no vikabi mlikuwa mnachemshaga na kunywa yote ama mlikuwa mnafanyaga
Ikavika.
Baadhi.
eh?
Baadhi.
Baadhi. Bwana sio sana. Nyungu sasa shida zimeingia kwa boma. Wakakuja na huyu. Alafu mara ya pili mkakuja na dada. Sasa wamekuja na dada yake. Bwana sio sana.
Amen.
Kumbe ni mzee sasa, mgoso wako. Na yeye ameamka usiku, sijui kama ndoto imemuonyesha. Hao wako ndani, nyinyi ndio mlikuwa kwa ofisi. Mgosi moni ameahidiwa kwa apostle ndio unaenda kuponea. Kufika akakuta mkamwana wake na dada ya mkamwana wake. Wakafanyaje? Choni shida ni nipatane. Humwacha badaa. Hayo. Umoja mbema nyadada teseka. Hata mwana sisi nyadada teseka. Ndio hata hiyo kuteseka mnaijua mnaiona. Sasa kesi yetu imekuwa moja. Tuingi. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Hallelujah.
Haya. Ta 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 ta. Ai. Mtumishi, eko Mungu iko na mtumishi. Tesie Tuliendaga siku hiyo hiyo ama tulikujaga nyuma yake? Tukakuja nyuma. Bwana, kama ni hii ndio iko na shida, basi mimi nitachoma. Mkawaagiza tukaondoka.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sasa katika ile ukoo swaliingizwa katika madhabahu, chairman ameshatingishika kwamba kuna kitu imeondolewa, maana wale watu wanataka ninyi mkue katika shida. Sio mnanipata?
Ndio.
Ile ukoo nataka mkue ile shida, mkue na shida tu.
Shida.
Kwa mfano, wacha niwaeleze kitu kidogo mshike. Huyu ndugu amesimama hapa, mwalimu wako sokoni. Mama ya huyu alianza sokoni akiwa mdogo, mae na huko sera sokoni.
Kidogo.
Amezaa huyu kijana kwa soko na akaolea sokoni. Huyu pia naye mama yake alikuwa sokoni, akazaliwa sokoni, akaolewa na mama sokoni. Unapata? Sasa wale wamekuwa wazee. Kumbe hapa hii biashara zao wanafanyaga, wanadanganya tu. Nenda kuchimba mti kwa kindo, kukachemsha, kukanywa asubuhi, kanda kindo hii biashara ni kupata biashara.
Biashara.
Lakini kumbe si biashara, inakuletea nini?
Shida.
Shida, pressure na sukari. Hata si biashara, biashara tu inaendelea kawaida. Bwana sasa.
Amen.
Sasa ndani ya yale madhabahu za kwao, ndio nataka nikueleze. Yale madhabahu za kwao ziliwatesa walioana ukoo. Eh? Haleluya.
Amen.
Walioana ukoo. Sasa walipooana ukoo katika madhabahu, pande ile mtu akiumwa na kichwa na pande ile mnaumwa na kichwa. Hata kwa ni yabwe kichwa ikiuma, na hapa kwa watoto wa msichana vichwa zinauma.
Inauma.
Yale madhabahu ni moja. Alafu kuna kitu nataka niwafundishe hapa leo. Unaona hii get together. So utaita mashemeji zako. Mje kula get together. Mtawekwa katika system moja ya ile ukoo pamoja na mkagaji
Kazi.
mzonua orei wao. Sasa azonua wote wanakaa katika system moja.
Moja.
Kitu kifanyika pande hii, lazima kitu ifanyike mahali umetoka.
Upande huo mwingine.
Maana mlikula meza nini madhabahu moja.
Maji.
Si ile watu waliambiwa ati kukutana ukoo wasioane. Ni yale madhabahu ipate nguvu. Ni yale madhabahu usitoe siri ya pande hii. Shida ikiwa pande, kama kuna chizi pande hii, pia na ule ukoo una.
Maji.
Kwani hamuonagi hizo vitu? Eh? Bwana sio sana.
Amen.
Kwa sababu siri ni hii. Wao wananichukiaga sana unajua. Kwa sababu nilijua siri yao. Siri moja ni hii, ile ng'ombe wakati inauliwa, kabla ile ng'ombe mbuzi inauliwa, inaangalia ramani.
Ndio.
Mama fulani alikuja na nini, aliolewa kutoka mahali fulani, alitoka Bura akaolewa shamba, alikuja na nini, boma yao iko na nini. Sasa huyu mama mumchunge hapa hatari. Wakati ya ile ng'ombe sasa usiku, maana inauliwa usiku, inapigwa ngumi na wale wazee fulani garanueli Noeli, tumesema hata kama ni biashara duka lake tumelitupa. Haya, kama ni mwanamke ameleta mrembo kutoka mwanamke, uende nanipata mwai fulani uende fulani uende na toa mafuzi gara mafuri menye kitu bali mwana bevu watazalia nyumbani mafuri hilo wa. Sasa utakuta tuliendaga mahali kwingine huko, sitaki kutaja sana, nyumba iko na wasichana 10 yogoma nabe akasairuba wanasisaburi maana wanasemaga honeymoon. Bwana sana, ni weupe lakini hawaole, lakini kugundua bana
Amen. Hawaolewi.
Wengi tu, hata wanaweza wakafungua shule yao. Wanacheka. Na walikulishwa tu ile ng'ombe. Sasa wao hakuna siku atakubali kuolewa. Ile ni roho. Tunaelewa? Ile ni hatakubali kuolewa.
Ni roho.
Na ile madhabahu ni hatari. Ukiolewa kama kwa na alama hiyo, ukishaolewa love inakuwa moto sana. Utazaa mtoto wa kwanza moto, raha. Mtoto wa pili, mimba ya tatu ikifika miezi
Tatu.
3.5 naanza kisirani. Sasa watu kwa sababu hawaelewi mambo ya madhabahu, mtu atakuja sema hai hapo sekeka na shida vakavada kahoru nawe bona shida dogo kabe hayo watu macha enda chabeta naenda kufika kawe mizini. Ile mizimu imekuja ikaangalia ikaangalia ikapendua ikaona hii ni ukoo ya Benu Mwanyasi, na Benu Mwanyasi wanazaga kwa bwana mmoja watoto wawili, mmoja anazalia nyumbani. Baba mmoja amekuja tu mama fulani anatoka hivi. Lelera niki. Ile mizimu itakufanya usisikizane na Bwana. Ukiona Bwana anataka kwenda kutabiri ama ukiona Bwana anataka kwenda kuhani, mwisho wako utaambiwa hai tabalala kuumia umia maza leo anakuja hai ona bali kulima kwa umia tata kwenda kaya kaya mzini nimetaka kufungua waikiri hai sawa sawa acha acha.
Tapika.
Lakini huyu mwanamke akilala pale, analala kwa bwanake, kama ni wabura anaota bura. Hajawahi kuota ndoto akiwa Jose, kama ameolewa hapa Jose. Hakuna. Sema mama mwake, uliolewa Kikuyuni, kuna siku umeota ukiwa Kikuyuni? Hakuna. Hakuna. Huwezi kuota huko. Utaotaga tu hapa. Maanake yale madhabahu yalikufunga, ile nafsi zilifungwa na zikafungwa kabisa, na hakuna siku kwa daloda kwamba kwa standard 1 wale waliosoma nasari unaota ukiwa nasari, kimbizana na kuchora chora chini katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ulifungwa, ulifungiwa pale pale kwenu, usitoke, usitoke katika ile mbegu ya kwenu. Sio unanipata? Sasa madhabahu kama hayo lazima uelewe. Na hakuna siku kama umeolewa na Bwana, hakuna siku mtasikizana na Bwana. Nikiwa ochiko a ukiwa pale Kikuyuni kiwawanuko mcho chikwa kwa baba wanja. Mkiba hayo. No? Ukiwa pale bodi ndio iko pale. Lakini baraka zako zote ziko wapi?
Yes.
Joseph. Na hata ukiwa pale, hata ukifuga kuku, hakuna kuku itafanyika itazaa. Hakuna. Ikalalia magiko sege ya bo ya fumaburu. Na mpaka sasa sema mama wangu silie nakufundisha. Bwana sasa.
Amen.
Sasa maroho ambayo imetutesa, kuna kitu kilifanyika. Na hiyo kitu kilichofanyika lazima wewe mwenyewe ukikaa. Kuna mtumishi mmoja ananifurahishaga sana. Yeye anasemaga jiite mkutano. Wewe mwenyewe jiite mkutano. Hii maisha nimeenda imefika hapa kwa nini? Na kurudisha sasa kwa ile madhabahu ya kuzaa watoto wawili, mmoja nyumbani.
Nyumbani.
Na akifika pale akishazaa yule mtoto, baada ya wiki moja, wiki ya pili anaenda kuchota maji. Tayari na Mansolo naye ameenda kuchota maji.
Maji.
Bwana kasa, hai bwana kasa. Hai.
Bila nakuona nju mandazi yako hai mata mwenye na bya lola. Hai neshikolo sagala. Hai ata ngole ngoleleka. Bwana sifa sana. Hai kwa sababu loli ama hai basi. Hai atamon manso, atamon manso. Hai basi rede machi. Gap.